Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba amemwambia Rais Samia Suluhu Hassan kuwa uchaguzi wa 2025 ukiwa fair, yaani ukiwa huru na haki, basi Rais Samia atashinda uraisi.
Ni matumaini yetu katika kipindi chako hiki swala zima la ujenzi wa demokrasia litaendelea kwa kasi inayostahiki. Tunakushukuru umekutana na vyama vya siasa mara mbili kwenye mkutano, lakini pia tunatoa wito kwa viongozi wetu katika ngazi mbalimbali za mikoa na wilaya nazo zikaiga mfano wako wa kuweza kukutana na viongozi wa vyama vya siasa na kuwasikiliza. Tujenge utamaduni wa siasa za kistaarabu, siasa za kujenga hoja. Nashukuru nimezungumza na Dr. Batilda, kanieleza yeye wakati wowote ofisi yake iko wazi, tuweze kukutana naye, tuweze kubadilishana mawazo. Namshukuru sana kwa hilo. Ombi langu ni kwamba katika uchaguzi unaokuja wa 2025 tusirejee kwenye kile ambacho Rais Kikwete alikiita tsunami ya 2020. Tufanye uchaguzi ulio huru na wa haki, na kwa kazi kubwa unayoifanya, kazi ya kuleta maendeleo kwa Watanzania, naamini kabisa ukishiriki uchaguzi wa 2025, uchaguzi ukawa huru na wa haki, una nafasi nzuri tu ya kuweza kushinda uchaguzi huo. La muhimu, ushinde uchaguzi, na kama nilivyokueleza, mimi nakuomba ujiwekee lengo, usilitangaze. Ujiwekee lengo la kushinda tuzo ya Mo Ibrahim ya kuiongoza nchi kwa utawala bora, kujenga demokrasia, kuheshimu haki za binadamu na kujenga uchumi unaoongeza ajira na kuwaondoa wananchi wetu kwenye umasikini.